Fedha tunazozitoa katika kila halmashauri zikawasaidie wananchi na ziwafikie walengwa. Hilo ni namba moja. La pili, wakishapewa fedha hizi muhakikishe mnafanya utaratibu wa kufanya tathmini, kwenda kukagua kabla hawajala hasara, mpite na kuwashauri. Kwa mfano kama ni biashara ya tofali, muwape na masoko kwamba mnajenga zahanati, vituo vya afya, mnahitaji matofali, msiende kununua kwingine kokote, anzieni kwenye hivyo vikundi. Kama ubora wa tofali una wasiwasi, wasaidieni kuviboresha ili viwe na ubora unaotakiwa. Soko la kwanza liwe wao kuuza kwenye serikali yao. La pili, katika fedha marejesho yao yakiwa mazuri, mwawekee utaratibu wa kuongezea fedha nyingine tena, ili kukuza kwanza kukuza mtaji wao, lakini pili kukuza uwanda wao wa kufanya kazi na kutanuka zaidi na kuwaongezea ajira. Wapo vijana wengi watapata ajira kutokana na fedha hizi ambazo zinatoka. La nne na la mwisho, tutafanya tathmini na ukaguzi. Kuna maeneo watu ni wadanganyifu, fedha haziwafikii walengwa, zinaandikwa tu hapa tumetoa milioni 10, lakini ukija kugundua baadaye unagundua kwamba hao vijana ambao wamepewa hiyo milioni 10 walipewa milioni 7 tu, alafu milioni 3 zinaishia zisikojulikana. Watumishi hao sasa unawafanya vijana waanze kurudisha milioni 10 wakati uliwapa milioni 7. Marejesho yake inakuwa ni mtihani. Matokeo yake vikundi vinasambaratika, wanakata tamaa na wanaanza kukimbia, naanza kupelekwa mahakamani. Sio kusudio la sera hii katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kusudio la ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuwanyanyua vijana katika kipato ili kuwafanya kuwa katika uchumi jumuishi, lakini pia kuwakuza kimitaji katika fursa, lakini kutanua wigo wa ajira na kuwafanya wakue waje kuwa wafanyabiashara na kufikia hatua ya kuwa wawekezaji katika ngazi ya juu kabisa ya biashara. Sio kuacha katika ujasiriamali, sio lengo letu. Tunaanza hapo, lakini hatua ya kubwa ni kwenda kwenye ngazi ya ujasiriamali, ufike kwenye ngazi ya kuwa mfanyabiashara na baadaye kuja kuwa mwekezaji. Mfanyabiashara ni mwekezaji mkubwa, ndiko tunakotaka kuelekea. Lakini pia haizuii katika wale wenye sifa za kuajirika zinapotokea ajira kuendelea kupata ajira kupitia serikali yao. Tunafanya hivyo. Kwa hiyo anaweza akapata ajira lakini bado pia alikuwa na mradi wake, wanaendelea, unafanya vizuri. Huyo umeshamnyanyua kiuchumi. Kwa hiyo hatujakusudia kutoa fedha hizi kuwafanya Watanzania vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu kuwa maskini. Kusudio lake ni kuwanyanyua kuweza kukua katika uchumi, lakini pia kushiriki katika ujenzi wa taifa lao, na tatu, kuweza kuwafanya wawe na ustawi katika maisha yao.
Tunaishukuru sana serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutusaidia sisi vijana kupata mikopo yenye tija na faida kwetu. Vijana tulipata wazo hili la kuanzisha kikundi kwa lengo la kujikwamua kiuchumi. Malengo yetu ni kufanya biashara na taasisi mbalimbali zilizopo ndani ya wilaya yetu ya Ikungi, ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Ikungi na watu binafsi, ili kufikia tarehe 7 mwezi wa pili 2025 tuwe tumemaliza mkopo wetu.
Tunashukuru halmashauri kwa kutupatia mkopo huu na pia tunashukuru kwa wizara yako kuendelea kutekeleza shughuli za mradi wetu kwa uaminifu mkubwa.